Hapo awali uhusiano wao na Mungu ulikuwa sawa, si ndio? Mungu alikuwa anakuja, wanazungumza, wanakaa, wanastarehe. Lakini sasa tunaambiwa waliposikia sauti ya Bwana akitembea shambani katika saa za mchana, Adamu na mke wake walijificha. Walijificha kutoka katika uwepo wa nani? Walijificha kutoka katika uwepo wa Mungu. Wakaenda kujificha kule kwa miti, maana hawangestahimili uwepo wa nani? Wa Bwana. Bwana asifiwe. Jambo hilo linatuambia nini? Hata sisi wakati huu ambapo tupo, uwepo wa Bwana unapokuwa wazi kwetu, hatutamuogopa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini hata sasa tunaweza kujikuta tunajificha, maana kile kinachotutenganisha na uwepo wa Mungu ni dhambi. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, dhambi tu ndiyo itakayokutenganisha na uwepo wa Mungu. Dhambi peke yake